Okoa ndoa yangu baba. Siwezi kutoa talaka. Siwezi. Nusuru ndoa yangu, nampenda mke wangu, siwezi kumwacha, siwezi kutoa talaka baba. Siwezi kutoa talaka. Mke wangu, mke wangu. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda mume wangu.
Shetani mbaya mke wangu. Shetani mbaya anataka kuharibu ndoa yetu. Shetani mbaya mke wangu baba. Nakupenda.
Pesa.
Kaka, nunua juisi.
Juisi haiuzwi muda huu. Kwanza kwenu wachawi na mbaya na kuingishaji. Pisho.
Kuna mafanikio huko?
Hapana mzee wangu. Kikweli mzee, nimemtafuta bila mafanikio yoyote.
Hey. Na watu wa gereji je?
Watu wa gereji hawatoi ushirikiano wowote mzee.
Huyo hapo.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Hey. Mbona hunipigii simu kama ulivyoahidi? Eh? Halafu yani unaonekana una mawazo, msongo. Kuna tatizo gani? Eh? Kuna tatizo lolote?
Nimeambiwa unanitafuta ili unipe kazi.
Ndiyo, lakini sasa nikwambie kitu kimoja, mimi na maongezi marefu sana na wewe. Kama unakubali, naomba uingie kwenye gari.
Asante. Nashukuru.
Asante. Asante. Naona umebakisha kidogo.
Asante, nashukuru.
Basi asante kushukuru. Umetosheka? Haya, vizuri. Sasa binti, mimi naitwa Andrew na ningependa kujua kidogo historia yako, unaishije hapa?
Naishi na mamangu mkubwa. Mamangu alifariki miaka mingi iliyopita,
Si pole.
na baba yangu sikufanikiwa kabisa kuonana naye.
Oh, pole sana, pole sana. Sasa maisha yako na mama yako mkubwa yakoje? Mazuri au yakoje kwa ujumla?
Mamangu mkubwa.
Hey.
Mamangu mkubwa siwezi kumzungumzia kwa mazuri, lakini nilisikia unanitafuta kwa ajili ya kazi. Ningependa, natamani sana kuondoka pale kwa mamangu mkubwa, kama kuna kazi yoyote ipo ya kunisaidia nikaondoka pale kutokana na mateso, manyanyaso, kulala chini, kutumikishwa. Kwa hiyo nimechoka.
Si pole sana, pole sana binti. Nipende tu kukuambia kwamba mimi ningependa kubadilisha maisha yako, na niseme tu wazi kwamba kesho wakati kama huu nataka mtu yeyote asikutambue tena kwa mabadiliko utakayokuwa nayo, lakini wewe ndio mwamuzi. Kama utapenda basi na iwe hivyo.
Asante, nitashukuru.
Basi binti, leo hautalala chini tena. Kuanzia usiku wa leo nitakupatia sehemu nzuri sana ya kulala na utapata usingizi safi, utalala kwa raha mstarehe.
Asante.
Usijali, usijali wala usiogope.
Bozi vipi?
Kama kawa.
Shali vipi mwana?
Fresh inakuaje?
Kama kawa si. Bwana wanangu. Ngoja Juliana simpati kabisa kwenye simu.
Nani?
Juliana. Mimi naona huyu atakuwa ameniblock kabisa.
Sasa wewe mtu asipopatikana tu kakublock mwanangu. Wewe unajuaje kama kakublock?
Hapatikani muda wote. Sasa sikia. Nisaidie simu yako.
Chukua hiyo.
Nimtafute kwenye namba ngeni.
Chukua.
Mfuko ule kule.
Chukua.
Au.
Asante.
Wow. Asi, yani unaonekana uko safi. Naona walielewa maelekezo yangu. Hivi ndivyo nilivyotaka mimi.
Lakini unaonaje huduma za hapa, malazi na mambo mengine?
Safi.
Safi. Sasa leo ni siku muhimu sana. Yani, leo lazima uende ukapafahamu nyumbani kwangu. Uko tayari? Basi nakusubiri hapa nje. Hmm?
Sawa.
Hmm?
Ah, bwana eh. Unajua bado hapatikani mshikaji wangu.
Patikani?
Eh.
Simu itakuwa imezima hiyo mzee.
Poa bwana Sheka.
Yaani hapo kuna mawili, aidha simu imezima haina chaji au ina hitilafu. Kwa uwezo ukamhukumu mtu moja kwa moja, wewe hapatikani, sio amekublock, sio amekufanya nini. Wewe utamcheki time nyingine.
Unajua hapa nitafanya kila jitihada. Lazima nimpate Juliana.
Katika ndani kwa leo mzee. Karibu, karibu, karibu.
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 Asante.
Karibu. Ya. Sasa hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani ninapoishi. Naishi na vijana wangu. Ninao kijana mmoja anaitwa Naomi na wafanyakazi naishi nao hapa ndani. Sina mke. Kwa kifupi naweza kusema kwamba mimi ni bachelor.
Sawa.
Ungependa chochote labda?
Hapana.
Soda?
Niko sawa mzee.
Sio mzee tena, niite niko sawa. Ya, sasa mimi niseme tu kwa kifupi kwamba ile swali ulilonielezea kuhusu mama yako mkubwa, sikushauri uendelee kuishi pale. Wewe sasa hivi ni binti mkubwa, una uwezo kabisa wa kujiamulia mambo unayotaka, na ikikupendeza njoo uishi hapa. Unakaribishwa kabisa kwa moyo wote, kwamba tukae hapa tuendeshe maisha. Na kusema kweli, ile siku ya kwanza tu nilipokuona, yaani moyo wangu uliupa shida, mapigo hayakuwa ya kawaida. Nikimaanisha kwamba kwa kweli nakupenda na ningependa uwe sehemu ya maisha. Ndio, usiwe na hofu kama nilivyosema, mimi ni bachelor, Na wala usiwe na hofu kwamba pengine atakuja mtu mama labda kusema mnafanya nini. Hapana, tulia. Sawa.
Wala hata sina wasiwasi.
Adrian. Usichangae, tumepata mgeni hapa anaitwa Juliana,
Kuanzia leo nyumba ya mzee Andrew utaimiliki kama yako. Haya, leo tumemaliza kazi yako ya siku 7 ya saa 9 usiku mpaka alfajiri. Uende ukaenjoy maisha. Kuanzia sasa nyumba ya mzee Andrew utaenda kuitawala kama yako.
na hata tutaishi pamoja naye hapa kama msaidizi wangu. Msaidizi wangu hapa nyumbani. Na huyu kijana anaitwa Adrian, na ni kijana ninayeishi naye hapa na ni kati ya wafanyakazi wangu katika kampuni yangu. Sawa?
Sasa hizi
Vipi? Mapigo ya moyo yanakwenda juu. Karibu, karibu. Sasa unaweza kwenda. Unaweza kaenda. Unaweza kaenda.
Ndio. Sasa yani kwa kweli mimi nataka kuhamia hapa. Na mara nyingi nikisema kitu huwa sitanii, yanatoka moyoni.
Haya, huyo bosi wako kampatapataje?
Hawezi nielewa. Lakini mimi ninachokuambia ni ukweli kabisa. Na hofu yangu kubwa na hizi siri zangu zote Juliana namwambia Mr. Andrew. Kwa sababu dawa zote kila nachofanya kinabuma, kila nachofanya kinabuma. Mimi nakwambia Juliana yupo ndani.
Babu, nisikilize mimi. Labda ukiniambia uko kwa Dani nitakuelewa.
Kwa mama mkubwa wangu kwenyewe ndo pale.
Hey. Pale. Hey. Sasa utafikaje huko? Na giza hili nadhani inafaa nikusindikize.
Haya, kafika fikaje huko bosi wako?
Biana, wewe huwezi ukanielewa, lakini naongea niko serious. Mimi nimemwona kabisa kwa macho yangu haya mawili. Na kitu kinachoniumiza inaonyesha kabisa dhahiri siri zangu yeye ndo anampa Mr. Andrew, kwa sababu kila anachokifanya mimi kwangu kinavuma.
Mjukuu, naomba unielewe. Huyu Juliana wa Uswahilini. Eh? Haya, atoki hapa mpaka kwa bosi wako. Ah, sio kweli.
Acha tu mimi niende. Kwa sababu mama mkubwa wangu namjua na sitaki kabisa kukwaza.
Haya. Basi mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Haya.
Sio kweli, mimi nakwambia.
Ehe. Angalia tu.
Wewe huyo ukaniibia hela zangu za juisi, ukaenda huko ukafanya uhuni wako, ukajifanya mwenyewe umenunua nguo mpya, ndio narudi nyumbani kwangu. Haya, galoni langu liko wapi la juisi?
Shikamoo mama mkubwa.
Sitaki shikamoo yako. Nataka kujua galoni langu liko wapi. Ndio ananingishia yeye simu yako ya macho matatu, si ndio?
Angalia message kwenye simu yako.
Message ya nini? Na inahusu nini hiyo message? He? He? Mbona sielewi? Jamani, shingapi hela? Hebu babu niangalizie mjukuu. Shingapi hela?
Milioni 3.
Ha? Wewe, hela umetoa wapi?
Mama mkubwa, hizo ni zako nimekupa. Nimepata mwanaume ambaye ameamua kuishi na mimi.
Ah, bwana we, Juliana, mbona mimi sikuelewi? Hela zote nyingi hizo umezitoa wapi jamani?
Kwa hiyo mamangu, hapa nilivyokuja, nimekuja kukuaga tu ili wala usipate tabu ya kunitafuta wala nini. Mimi niko salama huko nilipo.
Hai Juliana.
Kwa hiyo anaenda kuishi kwenye ile nyumba. Umeona? Nilikwambia Biana, nilikwambia ulikuwa unanibishia.
Ah, mwenzangu. Ha, kwa hela hii acha tu mwanangu kaishi naye. Nendeni mkaishi naye. Kwanza mwanangu mwenyewe ninavyomjua mimi yule, Hana matatizo na mtu, wala sio mgomvi yule. Ah, mwenzangu mwacha akaishi tu kwa hela kama hizi. Aka kaishini naye mwanangu, wala hana taabu yule.
Okay. Isiwe shida. Nakumbuka uliniambia kuwa utanipa dawa ya kunivutia kwa Naomi. Nikupe shilingi 40,000 tu.
Babu, kwa kusema kweli leo haiwezekani. Mizimu imelala, imechoka, ilikuwa na kazi kubwa nyingi sana jana.
Du.
Ndio hivyo babu, kwa heri.
Lakini bibi, mimi kwa Naomi hali yangu bado ni ngumu.
Babu, nimekwambia nenda. Kuhusu dawa, swala la dawa wala usio na wasiwasi. Nitakutengenezea, nitaituma kupitia mizimu. Nenda kapumzike. Nenda Adriani, nimechoka, nataka nipumzike baba. Fanya uende. Si unanielewa? Nenda babu. Ah.
Sawa bibi.
Mimi nifikiri bado upo. Ah, wewe mihela yote hii bado nikafanya mikazi za kijinga mimi. Wewe vipi wewe? Oh.